Waacheni watu watambue kwamba wanahitaji kuwekeza kwenye afya zao. Wacheni, kuna watu wanaweza kuwekeza zaidi ya hizi tulizofanya sisi. Mradi wahakikishiwe wanapata huduma stahiki. Kwa hiyo huduma stahiki, ndio maana tuna wadau wetu wengine watoa huduma. Maana sisi tunaweza kukata hizo bima tukaandikisha nini, wakienda kwa watoa huduma zikawa huduma mbaya, wala hawalaumu ile hospitali, wanalaumu mfuko wa bima afya, maana ndio uliyechukua hela za watu. Kwa hiyo sisi tunataka kufanya kazi kwa karibu sana na watoa huduma. Tunataka kufanya nao kazi kwa sababu yale tunayofanya sisi ndiyo yanapatikana kupitana na vituo vya huduma za afya. Lakini na wao pia wakati huu ni wa mashindano. Yule anayetoa huduma nzuri sana watu watajaa kwake, na sisi tutapeleka hizo hela nyingi huko kwa sababu ametoa huduma, amekimbiliwa na watu. Sasa sisi tunasema bila kumwangusha Mheshimiwa Rais katika ndoto zake za kuwa na Watanzania wenye afya, naomba tushirikiane kwa karibu sana watoa huduma, sisi wenyewe tu, na sisi tutakwenda, tutasambaa kwenda kuandikisha vifurushi hivi. Lakini umemwandikisha akienda kupata huduma hasivyo sivyo, kwa kweli itakuwa sivyo. Kwa hiyo sisi ushirikiano wetu, wadau wetu nambari 1 ni watoa huduma, na sisi tunasema kwa kulinda mfuko huu, watoa huduma wetu mkae na hakika kwamba mko pamoja na sisi. Machache yanayoendeleaga kama kuchelewa malipo nini, haya yote yapo kwenye ajenda yetu, tena ya juu sana. Hatupendi mcheleweshewe malipo, tunapenda mpate malipo yenu kwa wakati ili muweze kuendeleza huduma zinazostahiki. Lakini wakati huo huo viongozi wetu wakuu wa nchi kuanzia waziri mkuu, makamu wa rais, rais mwenyewe, toka wanapewa madaraka wamekuwa wakizungumzia habari ya bima. Toka wanatoa, hata Mheshimiwa Rais hotuba yake ya kwanza bungeni pale alizungumzia kabisa umuhimu wa watu kuwa na bima. Na walikuwa nafahamu wewe uko hoi mahututi unataka kwenda hospitali, nani atakuangalia jamani? Hebu semeni ukweli. Kuna mgonjwa mwingine ni jamaa yangu, wakampeleka mgonjwa Aga Khan. Kufika Aga Khan hawana bima, wamejiita kikoo, wamechangia changia siku ya kwanza. Siku ya pili wanataka wachangie nyingi tu, milioni 8. Baadaye hakuna naye kwenda kumwona mgonjwa wala hakuna anayesogea pale mpaka mtu ikabidi akate alikufa. Yaani sio habari nayosimulia ambayo nimeiona mahali, nasimulia hadithi, ni kweli kabisa. Kwa sababu katika mfumo wa nchi ambayo kama hii ya kwetu ambayo tunasema hapa kazi tu, maneno ya Mheshimiwa Rais jamani myaelewe. Naposema hapa kazi, wewe hufanyi kazi, hiyo bima unanunuaje? Ndio maana tumefurahi wenzetu hawa machinga wako hapa, kina bodaboda wako hapa, nani wote hao wanachakalika, wanafanya kazi nyingi sana. Sasa tunachoomba Watanzania wote, kazi tufanye, wala tusibague kazi. Wakati tunafanya kazi hizo sasa, weka vipaumbele vyako. Kipaumbele cha kwanza ni bima. Weka bima yako wewe, weka bima ya mtoto wako, weka bima ya mke wako, weka bima ya mume wako. Nendeni mkafanye kazi, mtakuwa na amani ya ndani ya roho zenu. Hata mtu akipata tatizo wapi, anajua kabisa atahudumiwa. Tumesema sisi mfuko wa bima tuna vituo sasa zaidi ya karibu 8,000 nchi nzima. Kwa hiyo popote kama una bima yako mfukoni, ile kadi yako, tunasema ndiyo fedha yako, ndiyo afya yako, ndiyo tiba yako, kadi tu. Lakini hiyo kadi unaifanyia kazi katika mapato yako yale, ndiyo uanze kitu cha kwanza afya, mengine yatafuata. Huna afya, hakuna kitu unachoweza kufanya. Kazi yako unaipenda huiwezi, uko hoi bintabani huwezi. Kwa hiyo na hiyo bima ili iweze kuwa bima kweli, unataka ukate ukiwa mzima, sio.
Sio wewe mgonjwa kabisa, maana pale nyumbani kwangu wanakuja rafiki zangu wengine wanajua wewe mwenyekiti wa bima. Anakuja na x-ray ya hospitali, alivyomwambia daktari kabisa figo zimekufa, ndio anasema na mwenzako bima. Jamani, gari limepata ajali, nyakali nyakali, unaenda kukatia bima. Hatukubaliane, gari limepata ajali, unaenda kule bima, mwambie jamani, gari langu nataka kukatia bima. Mbona kila mtu atakushangaa? Kwa hiyo na hii kwa sababu ni bima, hivyo hivyo unapokuwa na nguvu, afya, nini, mambo yako yanakuendea vizuri, kata bima. Halafu endelea na shughuli zako. Utakuta unaishi maisha yaliyoeleweka. Usipokuwa na bima umefanikiwa sana. Unafika mahali umeugua, zile kazi zako zote huwezi kufanya, kiakiba chako chote wameshachukua, tena huchukui wewe, unafanya kusema kuwanong'oneza wakusainishe na cheki pale kitandani. Kwa hiyo badala ya kuchukua hela kutibia, anachukua zaidi. Ukitoka hapo kama ukipona tena wanakuombea ufe kabisa, maana wameshakuchukulia hela. Kumbe ungekuwa na bima yako ni ile kadi tu unakuwa nayo, unatibiwa kwa kiwango kama hiki tulichosema. Na swala aliyozungumza mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa kamati, kwamba tungetafuta utaratibu wa namna ya kuweza kuwa wananchi wanalipa hivi vifurushi wengine. Mazungumzo mheshimiwa mwenyekiti yameanza na wadau wetu hao mliowakuta hapa, wa fedha, wa simu, wa nini. Tumeanza, tunajaribu kuangalia namna nzuri ya kufanya hivyo. Kwa hiyo maoni yako tumeyapokea, lakini tutayafanyia kazi, kwa sababu lengo letu pia sio kuua mfuko wenyewe. Maana tukifika tukaua mfuko tena tumefanya kazi hakuna kazi bure. Kwa hiyo maoni ya mheshimiwa mwenyekiti wa kamati tunayafanyia kazi sasa hivi. Hatukuweza kuyatangaza kwa sababu na wale tunaotaka kushirikiana nao wawe katika hali nzuri ya kuelewa kwamba tukifanya hivi kinakuwa nini, maana watu lazima waangalie mbele, lakini tumeupokea ushauri. Na pia tunakubaliana na nyinyi kwamba watumishi wafanyakazi wetu tumewafundisha sana kuhusu vifurushi hivi. Tukitoka sasa hatutasubiri ofisini waje watu kukata vifurushi. Maana unaposubiri ofisini wanakuja wagonjwa. Mtu ambaye sio mgonjwa anajiona mambo sio hivyo. Kwa hiyo watakuwa wanakuja majumbani. Watapita majumbani mwenu kujaribu kutafuta hizo bima na kueleza vizuri maana ya vifurushi, na wewe uweze kuchagua kile unachokijionea kwamba kinakufaa. Maana kuna wengine umri mdogo tu, huna haja ya kununua kifurushi kikubwa sana kwa sababu umri wako mdogo, magonjwa yako machache, ndio choice hiyo. Mfumo wetu tunaomalizia wa sasa ulikuwa na madhara makubwa sana kwa watu ambao sio rasmi. Watu rasmi, watumishi wa serikali, wao ilikuwa sio tatizo kwa miaka yote. Lakini makundi ambayo ilikuwa sio rasmi ilikuwa sio rahisi. Tulikuwa na kitu kinaitwa kikoa. Ilikuwa ni vikundi tu wanajiunga pamoja, wanajiunga pamoja, wanakata hiyo bima. Kumbe ikawa wanawachangia wenzao wagonjwa. Kwa hiyo tukagundua kwamba katika vikoa 90% ya wajumbe wa kikoa wagonjwa. Kwa hiyo tulikata bima kwa wagonjwa, sio kwa watu wazima. Kwa hiyo ikaonekana hapa tunakufa kama mfuko. Lakini mbaya zaidi, mtu na heshima zake zote anaenda kudanganya kwamba ni mwenye kikundi fulani, kumbe hajawahi kuwekwa kwenye kikundi. Kwa hiyo wanabadilisha katiba, wanabadilisha kila kitu, wanabadilisha sudi aingie huyu. Neno la kudanganya ni udanganyifu, haukupi amani. Kwa nakuta mtu hana hata amani, amedanganya, amejiunga na kikundi wala hata jina la kikundi halijui, ila mradi aweze kafikia bima. Ndio kilivyokuwepo. Na hivyo anavyofanya anakuwa tayari mgonjwa. Kwa hiyo kwa utaratibu huu, mtu binafsi, wewe mtu binafsi una hiari yako, wewe kama wewe, wewe kama na mwenza wako, wewe kama mna watoto, kama wewe na wenza wako, mnakata bima bila kumsumbua mtu mwingine yeyote, isipokuwa dhana ya kujua kwamba bima ni muhimu kwa familia yangu. Hicho tu basi. Kwa hiyo ni rahisi.
Utaratibu tunaomaliza sasa, mtu binafsi ilikuwa anatakiwa alipe 1,500,000. Sasa ukiwa na familia ya mke mmoja na watoto wanne, 1,500,000 haizuru, sio mbaya. Lakini utakuta ile familia amebaki mtu peke yake, mwingine mume au mke alishakufa, watoto wamekuwa watu wazima, anatakiwa kate 1,500,000. Ndio tukaona kwamba hili swala kwa kweli ni sio sahihi. Maana huyu mtu peke yake, mke alikufa au mume alikufa, amebakia yeye peke yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi huhitaji kulipa hizo, unalipa kiasi hiyo unachotaka wewe kulingana na kifurushi unachotaka, na kila kifurushi na kueleza nini utakachokipata zaidi kuliko kingine, na ni hiari yako. Na unaangalia wewe mwenyewe. Huna matatizo ya msingi sana, kwa nini uende kitu kikubwa sana? Kwa hiyo ndio hii tunavyosema. Lakini la muhimu tufanye kazi kwa bidii sana, tena sana jamani. Hata duniani kote watu wanafanyaga kazi, wanafanya kazi, na najua Dar es Salaam sasa hivi wanafanya kazi kama alivyozungumza ndugu yangu wa machinga hapo akisema sasa hivi wa machinga sio wenzetu.